Walmuradu biirtifai alhadath, na muradi wa kuondosha uchafu, kwamba tunakusudia nini tukisema kuondosha uchafu? Irtifai alhadath, izalatu alwasf almani' min as-salati biisti'mali alma'i fi jami'i albadan in kana alhadath akbar. Izalatu alwasf almani' min as-salah ni kuondoa ule wasifu ambao mtu yuko nao, kuondoa wasifu. Yaani mtu sasa hivi anasifika kwamba huyu ana janaba, huyu ni wasifu, tumempachika wasifu, ana janaba, huyu ni junubun, hadha junubun, huyu ana janaba. Izalatul wasfi, kuondosha wasifu almani' min as-salah, ambao huu wasifu tuliompachika nao huyu mtu unazuilia swala, haruhusiwi kuswali huyu. Biistimali almai, kwa kutumia maji. Wasifu huo unaondoshwa kwa kutumia maji, fi jamii albadan, mwili mzima. Kwa akitumia maji kiondosha wasifu huo, tunasema huyu yuko tahara, kwa sababu tahara maana yake ni kuondosha uchafu. Uchafu ni wasifu, uchafu ni wasifu unaozuilia mtu kutoswali mpaka atumie maji mwili mzima, ikiwa wasifu huo ni janaba au hedhi au nifasi au kwa kuishilia tu kwenye viungo vya udhu, ukiwa wasifu huo ni katokwa na upepo tu, alilala tu usingizi ni udhu ukamruka na vitu kama hivyo. Walmuradu biirtifai alhadath, na muradi wa neno kuondosha uchafu, izalatul wasfi almani' min as-salah, kuondosha, kumuondoshea mtu ule wasifu ambao uwepo wake hupelekea kuzuilika yeye kuswali, haruhusiwi kuswali kwa mazingira hayo. Atauondoshaje sasa huo wasifu? Biistimali almai, kwa kuyatumia maji, fi jamii badani, mwili wote, katika mwili wote.
فمن مثل خالد.
Ifahamu Dawa Salafia kupitia mashekhe wetu wa Kisalafi hafidhahumullah.